Kwa ukarimu wenu mimi nasema asante. Safari ya kwetu nasema karibu kwetu bwana Ugali, karibu kwetu baba Dimo, njoo kwetu wewe uje uongeze mke kwetu. Sio masiara. Nilimwambia Dimo njoo uoe, watakusumbua wa huku, yaani watakusumbua kwa sababu kwanza hawajui mahaba, hawajui kumbembeleza mwanamume, hawana tahadhima, yaani fikra kwamba huyu mtu mimi ananitaka lakini anataka nitunze, natakiwa nimuheshimu kiasi gani, nimsikilize. Hawajui. Ukichukua utasikia wepo wepo. Kwanza avumilie katika kula, akipata aliziki, akikosa aliziki, lakini pia kuheshimu kama mpenzi wake au mumewe. Sawa, na ndio maana nikamwambia Dimo njoo wewe mwanangu, tafunza mimi bwana, huyu mwanangu. Sisi tunataka wanawake wenye hekima, wenye taadhima, wanajitambua na wenye mapenzi ya dhati, ndio atamua mwanangu Dimo. Mimi nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nasema mimi naondoka, nasema asanteni, tuendelee kuombeana, tukumbukane.
Na sisi tunashukuru.
Ndio uzuri. Baba uko wapi baba? Kwa hiyo mimi nikisikia sauti yenu, neema kwenu kubwa, munapata neema kubwa, faraja kwenu. Bwana Ugali, sijui unanielewa?
Mimi nakuelewa na ndio mimi nasema karibu.
Nyinyi mimi sasa hivi sio wanangu, nyinyi sasa hivi marafiki zangu.
Mimi nasema karibu.
Sawa.
Karibu tena.
Asante. Asante.
Tusemeane maana hali yenyewe ndio hivyo.
Hakuna, mimi narudia pale pale, mtu mzima, najielewa, najitambua. Hiki mlichokifanya nyinyi sio kidogo, mmepoteza muda wenu. Kwa nini hamwezi kwenda kokote kule? Kwa nini sasa mmepoteza muda kuja kuanza tishio? Lengo kwamba Mzee Hussein akitoka hapa, basi nyinyi mtakuwa na faraja, mtakaa mnanikumbuka mzee wenu, na mimi wanangu sitawatoa machoni kwangu. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nasema asante. Bye bye. Until tomorrow. I shall come back tomorrow.
Haya, karibu tena.
Yeah. Okay. All right. Thank you.